Che Malone Fondoh, beki kitasa huyu wa klabu ya Simba Sport Club, jana tu baada ya kumaliza mchezo wao na wa Tabora United, jioni alipata kuhojiwa na kituo cha Kemol Africa Clubs. So alizungumza mengi, nilifuatilia yale mahojiano, niliyafuatilia vizuri sana. Alizungumza mengi na swali lao kubwa ambalo walikuwa wanamuuliza lilikuwa linatako kuhusu yeye kuondoka Simba msimu ujao. Kama mlivyokuwa mnasikia tetesi za kwamba Malone Fondoh ametuma barua ya kusitisha mkataba wake na Simba kwa sababu anataka katafute malisho mengine. So wakamuuliza hilo swali kwamba vipi, tumesikia habari kwamba huna furaha sasa hivi hapo Simba, na ukiachana tuna kwamba huna furaha, lakini pia umeshatuma barua ya kuomba kuvunjiwa mkataba wako, unataka ukatafute malisho sehemu nyingine. Hizo habari ni za kweli au ni habari za uzushi? Fondoh Malone alicheka kwanza, alicheka kama amefurahi hivi. Baadaye akaja kujibu kwamba yeah, it's true. Nilituma barua kwa klabu yangu ambayo ndo naichezea sasa hivi, lakini kwa baadaye sidhani kama nitakuwepo tena kwenye msimu ujao kwa sababu kuna vitu ambavyo vinanizonga kifamilia, nataka nisogee kidogo karibu na nchini kwangu. So ni mambo mengi ambayo yapo yanaendelea kwenye familia yangu, so nataka nikawe karibu na familia yangu kwa sababu sasa hivi nipo mbali sana huku mpaka Cameroon, Cameroon kuja Dar ni mbali sana kiasi kwamba inanichukua muda, uchovu nini, nikaona ngoja nisogee karibu na nchi yangu, aidha hiyo ya Ivory Coast au unaweza nikawa Ghana, lakini niwe karibu na nyumbani. So kweli ni kweli, hizo habari ni za kweli, nilituma barua ya kuvunja mkataba. So na viongozi ile barua hawajaijibu bado, lakini naamini wataijibu kwa sababu ni viongozi wenye busara na walijua na sababu nilizoweka mle ndani, na hisi watakuwa wataziconsider kwa sababu ni sababu ambazo zinaeleweka na zinaweza zikafanyiwa kazi. So kwa msimu ujao nahisi sitakuwepo tena kwenye ligi ya Tanzania. Sitakuwepo kwenye ligi ya Tanzania, nahisi nitakuwa kwenye klabu zingine huko, nitaenda huko. Kwao ni habari za kweli kabisa kwamba Simba nimeshawatumia barua ya kuomba kuvunja mkataba, na hapa nipo nasubiria majibu yao ya uongozi kama wataniconsider kupitia hizo barua zangu au itakuweje. So huyo ndo Che Fondoh Malone ambaye tetesi zilikuwa nyingi sana, zilikuwa nyingi kwamba jamaa anataka kuvunja mkataba, anataka aondoke Simba, lakini wengi wakasema bwana ni uongo, na kama tunavyojua sasa hivi Simba mambo mengi yameharibika. Yaani Simba sasa hivi haionekani inaelekea wapi, project yake haionekani. Yaani kama tu wamesimama pale kwa sababu ni timu kubwa na wanaipapatua, wanapambana kwa sababu ni timu kubwa, so lakini vitu vingi havipo sawa, management, wachezaji wenyewe wamegawanyika kimakundi mle ndani. Sa yani wachezaji wenyewe hawana furaha, hawana furaha kiasi kwamba wengi wanataka kuondoka na wengi wanamaliza mikataba yao. Kwa mfano kuna Clatous Chota Chama, mkataba wake umebakisha mwezi mmoja tu, mwezi mmoja, na hataki kusaini tena kwa sababu kuna masharti ambayo hawajamtimizia. Lakini Kibu Dennis naye ndo hivyo hivyo, mkataba wake unaisha. Hawataki kumsikiliza mahitaji yake na hataki kusaini tena mkataba na Simba, anataka katafute malisho mengine. Ukija kuangalia Enock Inonga Baka ndo mzee wa kujivunja. Mechi nyingi amejivunja sana hapo katikati, maana yake mapenzi na Simba tena yameshapungua kiasi kwamba anataka katafute malisho mengine. Ni wachezaji wengi sana, wachezaji wengi ambao tetesi zao pale Simba wanataka kuondoka. Ukiangalia golikipa wao namba 1, Ayoub Lakred, naye ndio hivyo hivyo nasikia anataka kurudi kwenda Uarabuni, naye anataka katafute malisho mengine huko Uarabuni. So ni mambo mengi, yani ni mambo mengi ambayo yanaendelea pale Simba. Ukiangalia ni wachezaji wazuri wote ambao sasa hivi wanataka kuondoka pale Simba. Sasa unaanza kupiga mahesabu kwamba Simba inabidi ataingia sokoni kwenda kutafuta wachezaji wengine lundo, aje tena aingie nao kuanza kuwafundisha, mpaka sasa hivi tena kocha hawana bado. Ndio hivyo timu inasimamiwa na kocha wa muda Mgunda. So ni vitu vingi sana, ni vitu vingi sana ambavyo vinachanganya kiasi kwamba unajiuliza hapa sasa Simba kweli inaweza ikatoboa, yani inaweza ikatoboa kwa msimu ujao au kwa baadaye, kwamba itakuwaje sasa, yani itakuwaje kama wachezaji wazuri kama Che Malone Fondoh hao wanataka kuondoka na wenyewe. Na alikiri wazi kwamba ndio anaipenda Simba na ni timu ambayo imempa mafanikio kwa kiasi chake, lakini kwa sasa hivi anataka aenda katafute malisho mengine huko.